Sisi ni wanasiasa mahiri ndani ya chama cha ACT Wazalendo, lakini leo tunaamua kung'oka kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yanaendeshwa ndani ya chama chetu ambayo hayaeleweki. Ni kama yapi ambayo hayaeleweki? Kuwa na maamuzi ya mtu mmoja badala ya watu wote, kama ambavyo uasisi wa chama chetu ilikuwa ni ushirikishwaji. Leo sisi wanachama mahiri tunasema sasa tunaondoka ndani ya chama hiki ili kuhakikisha tunamfundisha siasa Zitto. Japo amekuwa anajifanya ni mwanasiasa mahiri, lakini mimi nasema siasa hazijui. Sasa sisi tunaondoka ili ajifunze siasa zilivyo, kwa sababu hakujua umuhimu wa watu walioko chini yake. Ndiyo maana hakuwa na ushirikishwaji, hakutaka kushirikiana pamoja na sisi hata kwa wakati wowote. Tumekuwa tukienda kama watu ambao tumekosa dira na mwelekeo kwa sababu ya kiongozi wa chama ndugu Zuberi Zitto Kabwe, na sasa tunamwachia chama chake ili yeye aendelee kukitengeneza, maana amegeuza taasisi baada ya kuwa chama cha wananchi. Sisi hatuwezi kubaki kwenye chama hicho, na tunasema tunahamia chama cha CCM ambacho tunaamini kwa sasa ule uasisi wa misingi yote ya uzalendo, utu, uadilifu, uwajibikaji na mingine kwa sasa inaanza sasa kurejeshwa na kufuatwa kwa hakika. Kwa hiyo niseme ninaondoka mimi kama katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia naondoka na viongozi wa majimbo wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia naondoka na viongozi ambao wamekuwa ni waasisi na waanzilishi wa chama hiki wa pale awali, Ramadhani Ramadhani pamoja na Leopold Lucas Maona, ambao pia ndio walisajili chama hiki kwa mara ya kwanza kikasomeka kwenye ramani ya siasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nisema nashukuru sana waandishi wa habari, niwatakie siku njema na maisha mema mnapoendelea na kazi zenu. Mungu awabariki.
Idadi unaweza kupata idadi ya wanachama ambao wameaga? Idadi.
12. Ni 12.